Na serikali ya kaunti ya Laikipia inatafuta ushirikiano na vituo vya afya vya kibinafsi katika juhudi za kupunguza safari za nje ya nchi ili kupata matibabu maalum. Kila mwaka, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya za mwaka 2015 hadi 2020, Wakenya wengi husafiri kwenda India, Afrika Kusini, Uingereza na Marekani kutafuta matibabu ya saratani, maradhi ya figo na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza yanayohusiana na ukosefu wa vifaa maalum vya matibabu na gharama kubwa za matibabu. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa hospitali ya Cottage tawi la Nanyuki alisema kuwa ushirikiano wa umma na binafsi utahakikisha wakazi wanapata huduma bora za afya bila kusafiri nje ya nchi kutafuta huduma ambazo zinaweza kupatikana kwa bei nafuu.
We are already discussing with the governor for a public-private partnership where we are able to help each other, specifically the Nanyuki Teaching and Referral Hospital and collaboration between Nanyuki Cottage Hospital. The idea is that because we have launched the concept of super specialty here, we have the doctors in-house, the resident doctors who are starting basically teaching programs and internship programs here. So this hospital is also, Nanyuki Cottage Hospital is also one of the first hospital in Africa to bring a very sophisticated equipment, probably the second of its kind in entire world. The first such equipment was launched in India. The second one is being planned in Nanyuki Cottage Hospital, and very soon we will have the most advanced laparoscopy system. And as I said, it will be the second such installation in the whole world.